Sasa watu wa mission wote wamenikimbia, imebaki mimi peke yangu. Sasa nimebaki peke yangu na kuna mabibi wa musician wamekimbia, wamewachia mimi mabibi. Sasa unajua mimi siwezi kukaa na mzee wetu hapa. Akasema kama wewe unatoka unawacha mabibi hapo, wewe umeleta watu kutoka kwa nchi.
Welcome to Life Unfiltered with Tracy Wambui, where we get to listen to our stories, our journeys, get to learn where people are from, where they are at this particular moment.
Nikapita hapo, ilikuwa mchana. Kwa sababu nilipoingia Zangalewa nikapata kukakuwa na kijana mwingine Mjaluo anaitwa Small, Otieno Small. Akaniambia, alikuwa anasikia vile nilikuwa naimba hii mwimbo. Saida lando ngimana mama e, papi yonge paro maricho mama e. Sasa watu wa mission wote wamenikimbia, imebaki mimi peke yangu. Sasa nimebaki peke yangu na kuna mabibi wa musician wamekimbia, wamewachia mimi mabibi. Sasa unajua mimi siwezi kukaa na mzee wetu hapa. Akasema kama wewe unatoka unawacha mabibi hapo, wewe umeleta watu kutoka kwa nchi. Wamenyoroshwa huko pia, wamechukua mabibi hapa, wamepigwa huko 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 Eldoret, wamesambaratika, wameniwacha na wamewacha mabibi waiko na mimba pengine. Hizo ndio group watu tulikuwa nao. Sasa ikawa mimi nikabaki kama fisi. Unaona? Nikateseka sana. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa nateseka, lakini bidii ile nafanya, walinijua kwa sababu anajua mimi na kutafuta kazi. Mimi nilianza kutafuta kazi zamani. Na mambo yangu tu ikawa ninaweza kufanya maneno moja hivi, vile naishi, vile nalipa nyumba, vile nalala, wakati mwingine nafanya, wakati mwingine nikipata nachukua nalipa nyumba. Uzuri wangu tu nikitaka nikitafuta, nikipata kidogo nalipa nyumba.
Turudi hapo kwa visu.
Sasa siku hiyo nimeshaingia Tiens. Sasa kwa sababu ya hiyo baridi nilikuwa napata. Sasa rafiki yangu huyu musician nikapita kwa hiyo club. Nikipita kwa hiyo club nikapata wanapiga muziki. Sasa alipiga hii mwimbo. Shambi mongale yokomi bipale boy. Yokomi ezombo boy. Na simba tosh potengana lingaka yo mingi. Na komi kopeta patur kamati na gatie na bino bamasi akatie bako. Nikaimba hiyo mwimbo ikaisha. Sasa kulikuwa na mtu akatoa shilingi 100 akakuja akanipatia 600 shillings. Sasa nilipopata na huyo tena nilifunza muziki akiwa kwa Alibaki. Ametengeneza bendi. Akaona hiyo uchungu akakuja akaninyang'anya akasema kwa nini wewe ulichukua hiyo pesa ukaweka kwa mfuko kurudisha hiyo pesa kwa Kitunga hapo. Yule mwingine akamwambia hapana, wewe usifanye hivyo, wacha na yeye. Akanitetea. Sasa kumbe naye anakunywa pombe changanya. Akaniambia kuja twende. Tukaenda. Kumbe nikampatia 300, tukaenda tukakunywa chang'aa. Sasa akakuwa rafiki yangu. Kumbe yeye alijua mimi. Sasa akaniuliza kwangu, nikamuonyesha kwangu. Nilikuwa nakaa Mole. Nikaona amekuja huko Mole. Sasa kuja huko Mole akapata niko na shida hiyo. Sasa naye unajua alikuwa ameingia Tiens zamani. Akaniambia bwana, niliandika mwimbo yote nilikuwa naandika. Nilitafuta mbao. Nikawa nafanya mazoezi ya drum. Lakini ikawa pia ni ngumu, nikateseka sana sister. Sasa ndio nikuje kwenda Meru. Nikuje nikadungwa visu. Nilikuwa nikatoka tukaenda 680 kwa forum ya Tiens. Nikatoka huko ba mzuri kuna 5000 shilling. Nikakuja nikapita Kataro kwa sababu huyo rafiki yangu tu huyo alikuwa ndio anacheza nyimbo za Lingala. Sasa nikawa huwa na sasa nikawa nakaa huku Mole. Mahali nimemuonyesha wakanifukuza. Wakakuja usiku nimekuja hivi wakapanda huku kwa mabati huku kwa nyumba, wakashuka chini, nilikuwa napiga ugali, wakachukua ugali na mboga wakakula, wakanyang'anya na vitu yangu na kitabu wakaenda nayo. Kwa sababu nilikuwa nimekosa kulipa shilingi 700.
Ya nyumba.
Sasa nikasema nitakuwa naenda ikifika Friday, Saturday, Sunday nitakuwa naenda huko Kataro niwe nalala kwa club.
Mm.
Sasa nilipoenda huko kuna mahali kwingine kuna hiyo soko hii iko Manyanja, kulikuwa na soko hapo.
Mm.
Hiyo Manyanja Road kulikuwa na soko hapo kabla hawajatengeneza hivyo, na Kataro ilikuwa pande.
Mm. Mm.
Sasa wale watu walikuwa, kulikuwa na jamaa mmoja Mkamba anauza chai, akapenda mimi sana.
Mm.
Sasa nilikuwa naenda pale, akiniona nakaa pale, nikitoka kule tukienda tunaenda tunakaa pale. Sasa hapo kwa hiyo soko kukawa kuko na chairman hapo Muislamu akanipenda sana. Kwa sababu anasikia nakaa naimba. Sasa wanasema huyu jamaa mpaka pale, wanakuja hapo wanaona, wakaona huyu mtu akikuja tu hapa anakaa hapa, wakanipatia kazi hapo sasa, hapo ndani.
Mm. Mm.
Sasa niwe nachunga hapo ndani usiku. Lakini sasa ikifika usiku sijazoea, nalala usingizi.
Mm.
Nalala wakati mwingine yuko Mkikuyu mmoja hapo anakuja ananisumbua, hataki hata mimi nilale. Nilikuja kumuona bwana, bwana usifanyie mtu mbaya, amenzuluka. Haya, nikaendelea nikavumilia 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 hapo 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 hapo. Sasa siku ile tulienda na huyu huko 6-8, tukitoka huko tukakuja tukafanya muziki kafika saa 4 ya usiku. Ilipofika saa 4 ya usiku, saa 5 nikaona hapana, kwa sababu nilitoka kwa nyumba, wacha nipite niende nione pia wakina Detisuka wakina John walikuwa wanacheza Miami.
Mm.
Nikapita tu mpaka Ekesa, nikapita Ekesa nikakuja mpaka Miami. Kwa sababu nilikuwa najua nikitoka Miami nakatishaga tu direct mpaka Dandora.
Mm.
Na akakuja Miami. Sasa nilifika Miami kitu kama saa 5. Nikakaa hapo saa 5, saa 6. Sasa hiyo saa 6 ndio wanakuja wanapumzika, ndio wakule, alafu ndio waende tu wapige mara moja, alafu watoke.
Mm.
Kumbe mimi wakiwa wanaendelea mimi nikatoka.
Mm.
Nikasema wacha niende nione rafiki yangu moja hivi, alafu nikasikia muziki inapigwa ya Kikamba kwa ile club Quivas hapo.
Wengine. Mm.
Na hiyo Quivas nilikuwa nimechezaga, ikifunguliwa mimi ndio nilifungua hiyo club. Hiyo Quivas hiyo mimi ndio nilikuwa nacheza pale na kabendi kengine.
Mm.
Basi nikikuja nikitoka nikiteremka hivi kwa barabara sasa Kangundo nikuje Quivas.
Mm.
Nikaona watu wengine tu usiku wako na magunia wawili wanaenda hivi.
Mm.
Sasa unajua mimi nikasema, unajua mimi sitishiki.
Mm.
Nikasema nikawaangalia tu hivi nikasema wacha. Sasa mimi nikaenda hapo. Nikapata nao pia wamepika alafu wakapumzika. Nikasema wacha nitoke nione rafiki yangu hapo.
Mm.
Kwanza niende nione kama wanaendelea, alafu ndio wakishamaliza mimi nitatoka niende.
Mm.
Sasa siku hiyo nimevaa mzuri na nini, nikaenda kukaa mahali hivi, usingizi akashika mimi. Kwa sababu ilikuwa siku kama 3 silali. Sasa nikapumzika kama saa 10 na saa 10 nilisikia tu mtu mara moja pup, ni kama amekuja kunishika. Sasa kumbe walikuwa ni mabandi. Kumbe ni hii mtu alidunga mimi visu, alikuwa ameua pia mtu mwingine huku Korogocho, ndio alinidunga visu. Sasa wakati tulitoka naye nje, kumbe kuna wengine walikuwa wako huko. Sasa wanataka kunipiga mimi, nikaanguka chini na huyo. Unajua iko si, Mungu anaweza patiwe si.
Mm.
Nikashika huyu mtu hapa kwa shingo hivi. Nikafinyilia yeye hapa. Unajua hawezi, hakuna vile anaweza kupiga mimi.
Mm.
Na hii pengine anataka kupiga mimi, lakini mimi nimefunza hivi. Kukatoka huyo jamaa, kumbe alikuwa yuko sijui hapo, akakuja mbio au akakimbia.
Mhm.
Sasa kumbe huyu mwingine akakimbilia upande, na mimi nikatoka hivi. Kutoka hivi kuangalia hivi nikaona anafuata nyuma na kisu. Ah, kuwa amefika. Sasa ikabidi siwezi kukimbia. Ikabidi sikufikiria kitu yoyote. Sasa nikaona amenidunga mara. Amenidunga.
Mm.
Ah. Kwanza sikujua vile huyu mtu kwani amekuja vipi? Akanidunga tena.
Yeah, unaweza fungua tu. Unaweza.
Akanidunga,
Mm.
akanidunga nini? Alafu akanidunga hapa.
Unaona hapo?
Mm.
Sasa kulikuwa na jamaa mwingine, unajua anakuja sasa, kuna kuja. Kulikuwa na vijana wengine wananijua wanafanya kwa restaurant hapo ya kiosk hivi.
Mm.
Akaruka, akakuja akapiga huyu mtu teke, huyu mtu akaanguka chini. Sana mimi nilikuwa bado hivi nikakokota mawe niende nipige. Kulikuwa na wengine wametoka kule, wakakuja wana. Sasa nikaanguka chini kabisa, nikaona roho damu anatiririka itaisha. Sasa nikalala upande. Sijui kama gari wanasema kama ilitoka wapi. Wanasema gari ilikuja hapo ya Probox, wakaniweka ndani. Nakumbuka wakati nilitoka ndani ya hospitali, nikienda kufika hapo, kwa sababu nilitoka na nilikuwa nimeacha koti yangu na simu yangu.
Mm. Mm.
Nilienda kuuliza kama hizo vitu zilipatikana.
Mm.
Kumbe hazikuwa, hao watu hawakuenda nazo. Pesa tu ndio walienda nazo.
Simu ilikuwa.
Lakini koti ilikuwa na simu ilikuwa. Sasa nikifika hapo, wale majamaa nilipata hapo kuniona tu hivi mbio, wameelekea kule kwa kijiji. Sasa mimi nashindwa, watu wameniona, kwa nini watu wanakimbia?
Watu walikuwa wamefikiria umekufa.
Kujua huyu jamaa si wao walijua nimekufa.
Mm.
Kwa sababu huyo mtu wanamjua, balikuwa wamtangaza kabisa, wamesema huyu mtu amekufa. Mimi ilikuwa hivyo.
Mm.
Sasa nilikuja nikapona hapo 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 ndani ya hospitali.
Mm.
Ndio nilikuja nikaona Yesu. Sasa Meru, na meenda kufungwa Meru sababu ati sina kitambulisho.
Mm.
Sasa wakati wananifunga Meru sina kitambulisho. Mimi nimekaa huko, nimepiga miziki paka kwa Arachi ambaye ndio alikuwa mkubwa ya AB Kenya mzima.
Mm. Mm.
Nimefika hapo nikakaribishwa, nikaenda kwa studio ya Mwariama ya radio, ikiwa kuna rafiki yangu sasa hivi yuko Tuliza, Radio Tuliza, anaitwa Kayembe Mutwiri, hata hapa namjua. Kayembe Mutwiri ni rhythmist, anapiga gitaa mzuri sana. Rafiki yangu alikuwa kansela huko Kakoromoni. Sasa nilipofika huko, huyo mtu kuna mahali nilikuwa naimba, niko na jamaa yangu mwingine anaitwa Jumbo, alirudi Kongo. Alikuwa anapiga gitaa. Sasa mimi naimba. Sasa wakanipenda, kuja mtu mwingine akasema, si mimi naweza kuwapeleka kwa studio. Nikamuuliza studio iko wapi? Akasema kuja twende. Tukaenda. Kumbe studio iko tu kama hapa. Kwenda. Kumbe studio hii ni ya mtu mmoja iko na pesa mingi Mumeru. Inaitwa Mwariama. Kwenda hivi nikapata mtu ya Korinyo yuko kwa hapo kwa mlango. Muuliza hivi akanidharau. Aliponidharau, kuna mwimbo nilianza kuimba pale. Hakuna kitu kibaya sana duniani kama shida. Haichagui mtu siku wala mwaka. Oh. Haina katu taarifa shida ingia shida bila hodi. Si mdogo wala mkubwa wote shida. Kila mimi naimba tu hapa na tu kwa sababu mimi napenda sana kuimba. Zina zina titata yet, kumbe kuna watangazaji wanatoka ndani wakasikia. Sasa nimeuliza huyu mtu bila amenicomplicate. Sasa mimi nataka kurudi. Karudi. Jamaa akatokea kama vile Fred ametoka. Akaniuliza, wewe nani? Nikamwambia. Akasikia mimi naongea Lingala. Akasema unataka Kayembe? Kayembe, kwa sababu Kayembe anaongeaga Lingala. Akasema Kayembe atakuja kesho. Tukatoka. Tukaenda. Kesho ile time aliniambia nikarudi. Kurudi akashuka mwenye anatangaza, mwenye mtangazaji sasa Kayembe. Kuja kuniona hivyo akanikaribisha kwa studio. Nilipofika kwa studio tu nilianza na mwimbo mmoja. Kayembe, Kayembe papa o. Kayembe, Kayembe moni o. Kabla sijamaliza yeye pia ameniakompania. Kumbe Anaijua kuimba.
Ameanza. Oh.
Jamaa akasema hakuna kitu, ile kitu iko, tukutane kesho tuweze kupanga. Nikamwambia nilikuwa tunacheza mahali fulani, lakini imekuwa hivi na hivi na hivi. Akasema basi hakuna wasiwasi.
Mm.
Sasa huyo akakuja, tukawa pamoja, ikawa tunatembea, nikipata kazi tunaenda tunapiga hivyo, nikajulikana.
Mm.
Sasa siku moja nimeenda kutafuta kazi, nikatoka kwa nyumba, nikawacha jumbo jet na kita na kila kitu. Nikamwambia wacha niende makutano, niende kuangalia. Nilikuwa naenda kuangalia vilabu zingine huko. Kuna jamaa mmoja klabu yuko hapo mkubwa, Mjaluo yuko hapo. Sasa nikasema vile yeye ndio yuko kwa klabu, wacha niende. Nikaenda. Sasa nilitoka huko saa 4. Unajua mimi namezoea vile huko natembea. Nilikuwa na jacket nyingine, nilikuwa navaa ma jacket za leather ya mrefu mrefu.
Mm.
Kumbe nilikuwa nimevaa jacket ya iko na zombie. Polisi aliponiona tu hivi, alikimbia tu mbio lori ni kwa sababu nilikuja nikaona lori imesimama karibu na mahali mimi naingia. Nyumba tu kama vile unaona hivi, kulikuwa na klabu hapo, vijana wako hapo, lori imesimama. Mimi nikaona wacha nipite ka. Polisi alitoka tu, oh, huyu ni mwizi. Yaani akabaria kabisa kabisa. Ana ikawa ni hivyo. Hakuna vile mimi naweza kurespond.
Mm.
Akaniweka kwa lori. Sasa kuniweka kwa lori, wale vijana waliona nikiwa niko kwa music huko za Zimangiri. Wewe Mkongo musician, wakaanza maneno ya muko. Neno tu Mkongo ilienda kunifunga mwaka mmoja.
Ah.
Wao watu wakanipeleka ndani. Kufika ndani nikapata tena yuko watu wengine wako huko ba criminal.
Mm.
Banaanza kusema banataka kutoa misomari, mimi nimeingia na misomari ndani ya polisi. Na mvua ilikuwa inanyesha. Tumepigana na wale watu namna gani? Mpaka imebidi nitolee huku mimi niende nilale huko peke yangu. Kwa sababu hao watu bwana ni watu wakorofi. Nimekorofisha wao, nimepigana na wao watu hapo ndani mabandi. Ilikuwa ni Friday. Saturday. Sasa hakuna mtu yoyote anajua niko wapi. Hakuna mtu yoyote Kayembe hawajui mimi niko wapi. Natumana hata hakuna mtu. Hata nikachukua simu yangu nikapatia kijana mwingine, mama ni watu wabaya bwana. Mama yake amekuja, kumbe mama yake pia ni mwizi. Huyu kijana anachukua simu anapatia mama yake, wanaenda kumbe ni mwizi, mwizi.
Wanaenda na
Sasa ikawa sina kitu. Polisi mwingine akakuja huko ati anahubiria watu Jumapili. Nikamwambia bwana, papa, mimi siwezi kusikiza hiyo kitu. Hiyo kitu wewe usiniambie maneno ya Yesu. Akasema kwa nini? Nikasema bwana, hapa tu umenishika hapa, mimi hakuna makosa. Mimi niko Mkongo, hakuna kitu yote wameniuliza, wamenishika tu, wakanileta hapa. Oh, nitahakikisha nimekusaidia wasikupeleke kotini. Akienda kuangalia Jumapili, sergeant wameniandikia being in the country without document.
Mm. Mm.
Sasa unajua hakuna, amefika mwisho.
Mm.
Without document, baba kuniuliza document, mimi nilikuwa na document zangu ziko, baba kuniuliza, they arrested me for no reason.
Mm. Mm.
Kwenda kotini huko, bananiita kwa chamber, banaenda bananifunga, bananiambia nitoe 10,000 shilling. Mimi natatoa 10,000 shilling wapi? Wamechukua wameweka mimi kwa newspaper. Tumepata Mkongo, tumekamata Kakoromoni. Hiyo newspaper iko, ukiangalia tu huko kwa stories hizo za Meru utaona mimi niko. Wameweka mimi kwa newspaper. Wamepeleka, wameenda kufunga mimi. So mimi niko ndani. Ndani nimekaa tu. Nikasikia wameniita.
Mm.
Hiyo wafungwa wanasimamia hapa prison. Mkongo, kuja hapa, kumbe hawa watu walikupiga picha.
Mm.
Wakanichukua, wakanipeleka fasi nyingine. Ilikuwa fasi nyingine hii kwa nyumba hii moja hii.
Mm.
Mimi naenda kupata vie mwingine iko hapo munene.
Nani?
Vie moja hivi.
Mzee mmoja, mzee. Oh.
Mnene hivi, lakini iko na ni mtu iko na pesa. Anatoa newspaper. Anasema wewe ni Mkongo yeye. Anasema kumbe ya alikuwa anakujaga Simas.
Kumbe na mimi nilikuwa naenda Simas pale, wakati mwingine nafanya animation, kumbe mtu anasema wewe, si mimi nilikuona Simas.
Mm.
Ah, nikasema Mungu wangu, sasa wamenifunga, tafanya namna gani? Sasa ninafanya mpango vile naweza kujulisha watu huku wakuje nitoke.
Mm.
Unaambia hata mtu, hakuna mtu, ukisha kuwa ndani ya prison hakuna. Sasa nikakaa tu, mimi nakaa, lakini nikapendwa. Nikaenda nikakutana na bishop mkubwa sana Mkongo, anasimamia Afrika, yeye anasimamia prisons, lakini ni Mkongo hapa katika Catholic, maneno ya funza Catholic.
Mm. Mm. Mhm.
Nikampata hapo, wakaniita, nikaenda nikakutana naye wakati alikuja kuomba watu, kuombesha watu.
Mm.
Kuongea naye nikamwelezea, akasema atanisaidia, lakini naye akawa ni mtu banapeleka, mara ameenda South Africa, mara yuko wapi. Sasa hii jacket nilikuwa nayo, hii jacket mrefu hii,
Mm.
nilipoingia tu ndani ya prison, pap, kuna mtu amevaa nguo inafanana hii, anaitwa trustee, anavaa nguo kama hiyo.
Mhm.
Mtu amefungwa miaka mingi sana, amefungwa life. Unajua nimeingia, na unajua prison iko na shida sana. Nimeingia tu hivi kuona hiyo kitu, akaniweka kando, akaniita, akasema mimi nataka
Mhm.
hivyo tu. Akasema nitakusimamia kila kitu, usijali. Akaniweka mahali nikalala nini, akanifanyia kila kitu, nikampatia. Sasa ikawa mimi unajua kuzoeana na watu ni haraka. Sasa watu wengine wananijua niko musician huko, yani nimeenda huko mpaka nimepewa karibu sasa kwa gate, mimi ndio nalala hapo. Sasa polisi hata kama wanatoka wapi wakikuja hapo, kama wamekaa hapo usiku, mimi nitakaa naimba, wanafurahi.
Mm.
Sasa niko na urafiki. Sasa siku nyingine wakaniita kwa jikoni, kulikuwa na rafiki sijui kama Mungu yuko tu, nafikiria jamaa mdogo tu, akanipenda sana, Mluya.
Mm. Mm.
Na nikapata kijana mwingine ni askari corporal sergeant, kumbe ni Mjaluo na anajuana na wakina Teti Suka, anajuana na wakina Mandazi, anakaa tu hapa lakini yuko huko ni boxer. Akanipenda. Sasa ikawa hakuna problem, niko na watu. Sasa siku moja wao unajua wanaendaga kwa michezo ni siku moja wakaniita niende ni menyule viazi hii kiazi ya tamu
Kutoa. Mm.
huko kwa jikoni.
Mm.
Sasa kiazi ni mingi, mimi nikaona pia watu wanakula, watu wengine wanapita hapo wananiambia peti tu, mimi nikawapatia. Polisi mwingine akaniona nimepeana, akanipiga busia rafiki yangu, kunipiga yani ile kwa sababu nimepeana tu, akanipiga sana, akanifedhesha sana mimi.
Mm.
Nikanyamaza sana, nilikasirika, nikanyamaza. Polisi wakajua, polisi wakasikia hiyo kitu walikuwa walinifanyia, wakakasirikia huyo mtu. Sasa huyo mtu akaenda huko town, kumbe wananijua watu hiyo town walikuwa wamesikia vijana wakasema alipiga peti, wakamkamata, wakampiga, wakampiga, wakamtopea tena. Haya, mimi nikanyamaza tu. Siku nyingine nikiwa hivi nikaona amekuja akakaa wakatime wakati hao polisi wote marafiki yangu wote wametoka. Unajua foreigner hatakikani batoe wewe kwa hii prison.
Mm.
Wakatoa mimi, alikuwa Saturday. Wakapeleka mimi fasi wanaita Kidongo. Wamenifunga.
Mm.
Sasa wakanipeleka huko Kidongo. Sister. Huko Kidongo maji iko kule, anatoka kwa mlima. Iko baridi. Iko tu kwa mzito.
Mm.
Uwezi utakimbia wapi? Hata kama ni mfungwa.
Wamepanda mujani, hii kitu wanaita mujani, wamepanda mingi. Wamepanda mingi bwana, unaweza kuangalia hivi uone hata fasi kitu iko ni mjani tu peke yake.
Mm.
Hii tunakunywa hii. Wewe unajua?
Majani chai.
Wewe umejua?
Mm. Mm.
Wewe umeona?
Mm.
Wapi?
Kericho.
Sasa hiyo iko Kericho huko wamepanda.
Mm.
Na hii watu wanalima hii kitu ni wafungwa, ni watoto ya watu.
Mm.
Ni prison ya watu. Ukienda kufungwa kule pesa ndio zinatumika kule. Sasa kufika huko kwa hiyo prison, kumbe wakati mimi nimekuja hapa, vyombo nilitumia kwanza ni vya mtu anaitwa Lipuka. Kumbe huyu Lipuka ni mtu kutoka Mombasa.
Mm.
Alikuwa na vyombo lakini ni sergeant ya prison, alikuwa kamiti. Sasa vyombo yangu ya kwanza nikitumia nikiwa sasa na Zangalewa, nimeanza kuform bendi ya Zangalewa Kochokocho.
Mm.
Nilienda kuchukua vyombo ya huyu mtu.
Mm.
Nikatafuta paka nikaenda nikampata nikachukua vyombo. Sasa kumbe yeye aliweka mimi kwa kichwa. Unajua mimi kama mtu ameona hawezi sahau.
Mm.
Sasa nimeingia huko. Kumbe yeye yuko huko. Na vile story nimesikia vile watu wameongelea hii prison tukiwa tuko hapa. Kwa sababu wafungwa wanaanza kusema wanapeleka transfer, wanapeleka wapi, vile wameongelea hiyo prison. Ni prison tough. Na mimi huyu polisi amefanya mpango, amesema wanitoe, wametoa hapa, wamepeleka. Kwa sababu alijua akitoa mimi weekdays watakata.
Mm.
Sasa wameshirikiana na oria moja hivi, wametoa mimi, amepatia oria pesa, wametupa mimi na foreigner ataka niende huko. Sister.
Mm.
Nimefika huko bwana. Maji baridi bana, weka mtu ndani bana, bwana, binadamu ni watu wabaya bwana. Bana, maji baridi bwana, kama banakuwekea lazima utakufa bwana. Wakaniweka ndani ya maji. Sasa wakati tuliingia alikuwa jioni jioni. Kukakuja mtu, iye askari iye anachukua roll call ya apele ya watu. Akaita, akaita, akaita. Akafika kwangu. Alipofika kwangu akaniambia simama. Akaniangalia. Akasema wewe unanijua?
Mhm.
Unajua niko tough sana. Mimi sijui wewe. Kwa nini mimi nijue wewe? Kwa sababu yeye amefanya kwa prison, akaona huyo mtu atajibu mimi mbaya.
Mm.
Kwa sababu alikuwa ananijua. Akafika asubuhi. Sasa tumeenda, tumelala. Kwanza akaambia mtu mmoja kwa hao, akasema peleka huyu jamaa kwa hiyo nyumba. Usipeleke huyu, peleka huyu kwa hiyo nyumba. Mimi namjua. Sasa mimi unajua mimi sijui. Kumbe amenijua. Nilitumia vyombo vyake. Sasa atafika asubuhi, tunaitwa sasa kwenda ndio waweze kubadilisha sisi namba, waweze kupatia sisi kila kitu, wajue makosa yetu, transfer tulitoka wapi, kwa sababu kuna wengine wanatoka wapi, wengine wanatoka wapi. Sasa hapo ndio nilikuja kujua tulitengenezea nani Kiraitu Murungi. Sasa ndio nikuje kuingia kwa workshop. Kilipuka amejua, ameni-identify, amenijua. Sasa imefika kesho kwa mkubwa. Sasa unajua wanaandikia mtu kazi, mkubwa ndio anaweka sign. Mkubwa ya prison Mjaluo. Kumbe Lipuka ameenda amemwarifu tayari, bwana, kuna jamaa Mkongo yule anakuja, ni Mkongo na hapo utajua mkubwa vile atafanya, kwa sababu yeye alikuwa sergeant. Akikuja uone kazi mno, usimpatie kazi ambayo yeye ni musician. Kukuja hivi kuniita, Lipuka akaniuliza, wewe unijui? Nikasema mkubwa, mimi ni kweli sikujui. Akasema wewe unajua Alibaki? Nikasema najua Alibaki. Akasema vyombo vile mlikuwa mnatumia Mkinyi ni vyombo. Nikaona tu picha huyo jamaa wa, nikasema sasa, nikamwambia akasema hakuna shida. Sasa Nitakupigia simu kwa sababu hata mimi nitaenda Nairobi, niende nione wakina Alibaki niwaambie. Walikuwa wanataka pesa, nikamwambia 10,000. Akapigia watu yangu simu. Alipigia Alibaki, nikaongea nao. Natanganya, hakuna mtu alituma hata shilingi hata moja, hata kuja kununua. Akaniambia usijali, wewe ni mwanaume, tutakaa naye hapa. Akanichukua, akanipeleka mpaka kwa nyumba yake. Akaniambia mimi nakaa hapa. Yuko na vyombo hapo. Vyombo zake zingine ziko huko. Tukaongea naye sana. Nikamwambia mimi nilikuwa nacheza. Sasa vile vyombo viko, nikitoka itabidi tu niendelee kucheza kwa sababu sasa nitatumia hizi vyombo. Nikakaa kwa shida na raha. Nikapigwa, wananipeleka mahali moja hivi. Vile mtu atakwambia ugonge gonge tumawe tudogo tudogo. Umekunywa buji. Buji tu kidogo. Hata si kadogo tu buji ugonge gonge hii mbili. Tumawe tudogo tudogo. Peti mikono hii. Nikagonga gonga. Kienda mkono imechupuka iko kali. Haya, chakula nikienda kula kitu gani? Hii kitu ya sukuma hii. Mwili yote sijui anafanya namna gani. Mimi ninakuwa hata siwezi pumua. Ni mgonjwa.
Allergy.
Sasa nikaambia huyo jamaa mpaka niende hospitali. Wakaniandikia sasa. Wakaniandikia maraki. Sasa mimi naweza kuwa na wananipatia maraki. Sasa hapo kwa jikoni, kumbe siku hii nilikuja tukiwa na Zengele. Zengele alikuwa amechukua mimi, amepeleka mimi kwa watoto wake huko Kitaramariko, huko chini Dandora. Nilikuwa nataka kuwafunza muziki. Sasa tulienda kuna Zengele. Sasa kuna kijana kamoja nilikuwa nakaona katoto tu kadogo. Wakati tunapita tuko kwa line, wanagawia watu chakula. Kaniangalia kaka nikumbuka. Kakasema wewe si mjomba ya Shiko. Wewe si ulikuwa unakuja kule kwetu. Kamefungwa huko bwana. Miaka 2 sijui na nusu. Kaliiba sijui pikipiki sijui wapi. Kakaenda kakafungwa. Sasa kako jikoni. Sasa unajua jikoni sasa sina problem. Kwa sababu karafiki kangu kako hapo. Au watu wamenipenda, mimi mwenyewe nimeshtuka niko mwimbaji. Lakini sasa hao wanatafuta tu kunifanyisha kazi ambayo ni ngumu. Wanachukua mimi kupeleka mimi kwenda weekend kama wakubwa hakuna, jamaa hakuna, wanapeleka mimi kwenda kuchuna majani, kinichune shindano. Mimi sijui. Sasa siku nyingine wamepeleka mimi. Polisi mwingine mrefu hivi ananiambia, unajua wafungwa wako vitina kama tu hivi wamezisha. Ana huyo afanyi huyo ona anachuna sijui kitu gani. Polisi amekuja tu na fimbo mrefu hivi. Amekuja kupiga mimi kwa mgongo, pum, nimeanguka juu ya hiyo mjani. Kumbe mkubwa anaona. Mkubwa alikuja tu akatembea, akasema bwana, si mtu huyo mgongo. Basi jaribu kumpeleka tena huko. Mpeleke kwa workshop.